Hivi tukizungumza kwa mfano hawa watu wa ndovu, Muislamu wewe waonaje wewe watu kutaka kuivunja Al-Kaaba? Ni watu waovu kiasi gani wataka kuivunja Al-Kaaba? Waovu sana, sio? Wako watu leo twaishi wameshajaribu kuivunja Al-Kaaba mara kadhaa, si mwajua hivyo? Nani atakuvunja Al-Kaaba mara kadhaa? Mwaka juzi, mwaka huu mwingine, ama mkumbuki? Mwasahau haraka. Nani alifanya hivyo? Wajua? Hujui? Do, kwa ulimwengu gani? Angoja, ha? Mashia Houthi wametupa kombora ile ballistic ile mara mbili ama mara tatu nafikiri kama sikukosea, kuelekeza Al-Kaaba. Subhana rabbak, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akabatilisha vitimbi vyao vyote kutoka Yemen. Alafu leo kuna watu wasema mashia ndugu zetu, ndugu zao Abraha hawa. Hawa ndugu zao Abraha alitaka kuivunja Al-Kaaba. Hivi mwafikiria lile kombora lingefika kwenye Al-Kaaba isingevunjika, sio? Na wangapi wangekufa katika hali kama ile? Mshaona watu wazungumza kuhusu hilo. Lakini leo Saudia, wale Saudia, akhi malak ya hasid, am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadli. La tahsud an-nas. Mwanzo uko kwenu wewe untengeza nini wewe? Untengeneza nini? Munkaa kila mahali mkikaa Saudia Saudia, mwaitakia nini nchi ya watu? Hawa wana makosa ili wewe huna yako. Wallahi yatosheleza mtu kuipenda ile nchi kuwa Makka na Madina iko pale. Lakini jamaa, mimi jamaa imeoshwa akili, yachukia tu. Ushamwona mshia achukia Iran wewe? Iran ina khairi gani Iran? Ayu khairin min Iran yatina? Isipokuwa ni fitan. Nchi ngapi za Kiislamu zimeanguka nyuma yake Iran? Na karibuni Yemen sasa vita vyote vinavyoendelea Yemen, Wasuudi walioanzisha nani? Nani ambao waleta balaa zote na fitan ndani ya Yemen? Kama si Houthi ambao ni Rafidha Ithna Asharia, project ya Iran. Lakini angalia watu wakikaa Saudia Saudia, ya akhi, daulatu tauhid na propaganda mtazifanya nyingi. Sisi tutakia nini siasa yao ya akhi? Alhamdulillah, wewe enda kufanya haji, amani salama. Milioni 4 ya watu enda kufanya haji, hakuna hata mmoja wala na njaa siku moja. Chakula kiko nini, khadamat, mahospitali, kila kitu. Jamaa ufanye upuzi tu wa World Cup, wakaja watu ambao hawafiki hata robo ya idadi ya wale wanaokwenda kufanya haji, kisha waona kinyesi kimetupwa mpaka nje ya stadium. Chafu kweli, nchi za chafuka, mpaka wakiondoka wapata tabu kurudisha tena hali kawaida. Jamani, kazi yote wanaoifanya hii, nani anasema hawana makosa? Yatuhusu nini sisi? Makosa yao wao wenyewe watakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hizo bomu zilizorushwa zimelipuliwa juu kwa juu. Jazahumullahu khairan. Leo hali ingelikuwa vipi nifikiria? Al-Kaaba imvunjwa. Allah subhanahu wa ta'ala na hikma kubwa sana. Wallahi mimi nakumbuka vizuri sana siku zile nilikuwa nikizungumza khutba hapa kuhusu Mashia, kisha watu wengine wasema bwana wawashambulia sana, wawashambulia hawa watakuvunja Al-Kaaba. Wakati ule hawa wanaotoka na Saudia hatukumuona mmoja akisimama akisema kuwa Mashia watakuvunja Al-Kaaba, wala kimya kimya, kuna mtu azungumza. Na masufi makhurafi hapa ajenda zao wao na Mashia sawa, wenda vizuri kabisa. Wallahi wanachuki hawa ajabu sana, subhanallah. Yani hata Msaudi akamlisha hivi na mdomo wake akampa chakula hivi, usbu'u fi ainu, kidole chake atamtoboa jicho hivi Msaudi. Ya akhi malak ya akhi, malak ya akhi, husadi ya akhi. Najua atasema yule alipo na Saudia, zilete hapa kama ziko za Saudia. Tulipo na Saudia hakuna alaka yoyote tunaona Saudia, la min qarib wala min ba'id. Hata ambasada watu mjini nani? Nafikiri mngelikuwa Mwalipo na Saudia mngeketi kwenye makapeta haya. Ilikuwa ukisujudu hapa wazika uso hapa. Akhi, hii ni haki na ni ukweli ulivyo. Wewe chukia utakavyochukia, lakini wallahi sisi twasema jazakumullahu khair. Wewe wachukia na nyumba yako ukifungua tuona msahafu wa Malik Fahad. Msahafu wako wenyewe wasoma mpa thawabu Malik Fahad, wewe hujui. Hai, tupeni pia msahafu. Kumbe thawabu zinaenda kwake. Basi somi tena. Hakuna nyumba utaingia, nyumba yote takriban kila nyumba utaingia utapata kuna msahafu zawadi kutoka Saudia. Na mkienda umra, mkienda itwaje haji, watu watoka kwenye haji, mtu yuwatoka pale amesimama mtu kazi yake yeye amewekewa akupewe zawadi msahafu. Wataka upi? Kuna mkubwa, kuna mdogo, kuna medium, kuna wa mfukoni. Wataka upi wewe? Ule unaotaka beba, nenda. Kisha laanatullah alayhim, watu wabaya sana hawapendi dini hao, pendi dini. Mungewacha msingechapishiwa msahafu hapa, sijui mngekuwaje. Kila siku uje kutafuta bana msahafu hakuna. Watu wafanya kazi kule wachapisha msahafu ulimwengu mzima imeenea. Wewe ukanunua yako 30 tu bookshop hapa, kila mtu atajua nanunua msahafu mimi, nikaipeleka msikitini pale nanunua msahafu. Watu wachapisha mamilioni kila siku, yenda ulimwengu mzima. Jazakumullahu khairan kwa hilo tu. Yani mtu akupa zawadi, mfano anakupa zawadi kisha wamtukana juu yake. Lakini tenda zikija haziji hapa, tenda za Saudia zikija, twazingoja poti, hakuna mtu yote atakwenda nazo. Kumbe tenda zikija mwazila na kutukana mwatukana, hamujui fadhila nyinyi. Haya, na wakusudia wale wanaotukana Saudia, na wakusudia wale, najua atasema yule ana maslahi na Saudia, sema paka uchoke. Sisi ndo twajua nafsi zetu. Lakini wallahi wallahi ya ikhwani, kuna daula gani imetangaza kuwa ni daula ya sunna ulimwenguni kama vile Iran imetangaza kuwa ni daula ya kishia? Nani? Hakuna. Sasa wewe mtu wa sunna, wewe kuwachukia watu ambao watetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiniletee maklipu hapo. Kuna watu na maklipu, sijui klipu gani. Mimi siamini chochote katika hizo. Siamini hata ikawa ni kweli mpaka nihakikishe. Alafu nipate faida gani? Mtu aleta klipu ati kuanzia sijui mwaka gani kutaanza kusomeshwa dini ya Kibaniani. Haisomeshwi Kenya huko, hatusomi sisi kwenye mashule yetu, tutapelekwa Saudia isomwe nini? Chutko heri he, waelewe nini Waarabu wale? Wataelewa nini Kihindi ile Kibaniani? Lakini watu waeneza, na ukiingia kwenye Google waona ni kweli, kila mahali habari ni hiyo. Akili zenu timamu jamani. Yote hii nini? Chafua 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 ile daula, chafua tu. Allahu almusta'an.